Mimi ninachoamini
Tarehe 8 mnashinda mambo fresh.
katika timu 15 au 16 zinazoshiriki kwenye ligi ya NBC lazima icheze kati ya home and away. Naamini Simba na Yanga hazijakutana kwenye mzunguko wa pili, hilo naamini. Lakini tarehe ambayo wanakutana ule mtaa picnic kwa mbele, nyuma yake ndio zinakwenda kuchomwa nyama tarehe 8.
Sawa, ushindi wa tarehe 8 utakaomfunga Yanga labda ikitokea itakuwa ni zawadi tosha kwa mama.
Kwanza sijajua kama Simba na Yanga wanacheza tarehe 8, sijui nikaangalie kalenda.
Mimi ndo nakujuza tarehe 8 saa 1 dakika 15.
Kwa nini unijuze wewe wakati vyombo vya kunijuza mimi nakuamini vipo? Mimi si nimekwambia niachie muda nirudi nyumbani nikajaribu kuangalia. Mimi na ratiba ya bodi ya ligi nayo naenda kuangalia nikijiridhisha.
Tuangalie sasa hivi basi, subiri ujiridhishe afu tuendelee. Tuangalie kidogo sasa hivi hapa.
Simu haina bando hiyo.
Mimi ninalo la kwangu.
Sasa simu yako sitaki kuitumia. Mimi kawaida nikitumia simu za watu nikishika hivi mkononi naathirika mikono bacteria.
Mimi nakuonyesha mwenyewe Simba huyu hapa tarehe 8.
Ninachosema hivi, mimi ninachoamini
Tarehe 8 mnashinda mambo fresh.
katika timu 15 au 16 zinazoshiriki kwenye ligi ya NBC lazima icheze kati ya home and away. Naamini Simba na Yanga hazijakutana kwenye mzunguko wa pili, hilo naamini. Lakini tarehe ambayo wanakutana Simba na Yanga mimi bado sijafanyaje?
Ni tarehe 8 Kisugu.
Sijajua. Unasema wewe. Sasa mimi kwa sababu sitaki kukatalia wewe tukubaliane, nipe muda nami nikafanye research nyumbani, kwa sababu mimi katika wanadamu wa kwanza wana kalenda ya bodi ya ligi mimi. Kwa hiyo wacha nikatulia kwenye bodi, kwenye kalenda ya bodi ya ligi, nikiangalia kesho nawapigia simu. Kobe mko wapi? Tuko hapa, njoo tuzungumzie mchezo tarehe 8, kwani nimeona tarehe 8 kuna nini?
Kisugu, mbona kama umeingia ubaridi mapema?
Lazima ninge baridi na saumu.
Sio kwamba unaogopa Young Africans.
Kutoka hapa nafikiria usafiri wa kwenda Mbagala.
Sio kwamba unaogopa Young Africans Kisugu. Sio kawaida yako.
Tumeleta mwamba wa kupima watu umri.
Nani huyo?
Eli.
Sasa mimi kuna siku moja niliwaambiwa na Yanga hivyo, akasema na sisi tunaye Pacome.
Basi tukutane. Iko siku tukutane tutakwenda kwa kupima watu umri. Nenda kuwapima watu umri.
Sasa kama mwana mdogo siku ile Zidane kampima Shabalala umri kule.
This is football. Jana Mbeya City na Azam unataka kuniuliza?
Justin Azam.
Selele hakuwepo, alikuwa mkubwa.
Alikuwa no, kasababisha penalty jana.
This is football. Unapokwenda kumtaja Mohamed Hussein Tshabalala, unakwenda kumtaja beki mwenye career ya standard kwa maana ya mwendelezo ndani ya miaka 15. Huwezi ukatafuta ukapata klabu yoyote au mchezaji yoyote aliyedumu kwa muda mrefu katika Afrika nzima.
Kwa Pacome kwa Shabalala asumbui pale.
Nendeni mkatafute hizo takwimu. Unapotaja Mohamed Hussein mtaje kwa nadharia kubwa. Mpe sifa yake. Moja katika mabeki bora katika bara la Afrika ni Mohamed Hussein wa kushoto. Na hivi sasa ninavyozungumza naye ziko klabu 9.
Zinamtaka Shabalala. Kisugu, kuelekea huu mchezo wenu, unadhani Simba imeimarika sehemu gani ambapo msimu uliopita mlikuwa mkipigia kelele sana pale ambapo mlikuwa Simba haiko vizuri?
Mimi nafikiri Simba iliimarika vizuri juzi, uliona na costume. Chida akacheza Kagoma, juu Fernandez Debola, Mukwala anatia goli tatu hadi tick, hamna hata penalty box. Zote anaweka mwamba.
Sheikh Kisugu, kuna ile ambayo linaendelea sasa hivi, maafisa habari wawili hao wameitwa kwenye kamati ya maadili.
Yes, mpira unaongozwa na kanuni na klabu za habari anajua utaratibu wa usemaji na kanuni ilipo. Wameitwa kwa ajili gani? Labda kuchukua futari shehe.
Hapana.
Ila
Mchezo ule.
Uvunjifu wa maadili pia.
kama uvunjifu wa maadili kweli, bodi ya ligi ipo kupitia kamati yake ya nidhamu itakwenda itaangalia kama kuna msemaji amekwenda kuvunja maadili, basi mimi naamini kwamba taratibu na sheria itachukua nafasi yake.
Si kwamba wameenda kuwapanga ama?
Tiketi za upande wa pili sold out yuko.
Wapeni hongera.
Kumbe Kisugu, kwa maswali nakuuliza hiji, kwa maana ya kwamba kumbe unajua tarehe 8 kuna nini.
Kasema upande wa pili ticket sold out ni mpinge.
Yaani si unajua kwamba tarehe 8 kuna kitu.
Ndiyo siku ya kina mama duniani kwa Tanzania, Arusha.
Yanga na Simba. Yanga na Simba. Si Yanga acheza na Simba tarehe 8.
Sawa, mimi sijakataa, lakini ngoja nikajiridhishe na mimi. Yaani unajua shida mwandishi hutaki kunipa muda.
Sasa Kisugu, si hapa napafahamu.
Wewe ofisini tunapajua? Njoo.
Ngoja Kisugu, ngoja mimi nikuonyeshe hapa haraka haraka. Alafu Kisugu ni nyumbani siku na Azam TV. Si wanaonyesha sana.
Ninachokiogopa editing za simu zenu niacheni na mimi nikajiridhishe. Kwani mna haraka gani? Leo juma ngapi?
Leo. Leo Jumatatu bado siku 5.
Kuelekea hiyo tarehe mnazungumzia itabakia siku ngapi?
Bado 5 sasa hivi.
Kesho nikijiridhisha imebakia siku ngapi?
Imebaki siku 4.
Sasa nyinyi mnaona tabu kuja kuzungumza ndani ya siku 4 mbele bwana. Kwani mmeshindwa kunipa muda nami nikajiridhishe?
Kwa Kisugu, siku zote hizo hujui kinachoenda kutokea.
Mimi najua tarehe 8 siku na kilele cha kina mama duniani.
Hii kodi unayonipa unajua. Mimi na tafsiri.
Na inakwenda kufanyika Arusha, inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisugu, mimi na tafsiri ni kodi hiyo unayonipa.
Kama kodi wewe chukua.
Kwamba kuna namna fulani kama umeingiwa ubaridi, yani bado haujiamini na kikosi chako.
Otherwise is okay kwa mtazamo wako, sitaki kukupinga. Baba yangu Omar Nasoro Mikoi aliniambia mawazo ya mtu usiyapinge. Siwezi kuyapinga mawazo yako.
Haya mawazo yangu mimi yametafsiri mawazo yako wewe kwamba ni mawazo yako.
Mimi mawazo yangu nimesema ninachokijua tarehe 8 ni siku ya kina. Wewe unajua hujui?
Mimi
Ngoja nikupe historia moja fupi ambayo hujui ndugu mwandishi. Katika kiumbe cha mwisho kuumbwa duniani ni mwanamke. Adamu Mungu anampeleka kwenye pepo, alimwekea kila aina ya tunda. Maana yake epo, embe, ndizi, parachichi na mambo mengine. Lakini Mungu kwa uwezo wake, baada ya kumwangalia Adamu na matunda yote, akamwona Adamu atakosa kuwa mstamilivu, akampelekea mwanamke Hawa. Baada ya kupelekwa Hawa, Mungu kuna maneno anamwambia Adamu, utakula kwa jasho, Hawa utazaa kwa nini?
Kwa uchungu.
Kila ukimwona mwanadamu jua hicho chombo kimefanyaje? Kimezaliwa na kimekaa tumboni kwa mama yake siku 90. Siku ngapi?
Miezi 9.
Miezi 9. Ali Shaban Kamwe, nampenda sana mdogo wangu. Baada ya kujua umuhimu huu wa mama, kenda kumkabidhi mama yake nyumba zaidi ya milioni 48. Tupo?
Tupo.
Kwa kujua umuhimu wa nani? Kama Ali anajua umuhimu wa mama akaenda kumpa nyumba, kwa nini siku akina mama duniani mimi nisijue umuhimu wao na mimi kwenda kuungana nao?
Na wakati huo unaungana nao sasa Mikoyi Kisugu, itapendeza pia kama ukiombea Simba yako kupata matokeo mazuri kama zawadi kwa mama.
Sikia sana kwenye mwenyewe ila mwisho, sikwambii tena wengine. Nitakuarusha.
Shukrani sana.